Taarifa hizi kwa ishara. Naam, idadi ya watu waliofariki katika maandamano ya Sabasaba hapo jana imeongezeka na kufikia watu watatu. Hii ni baada ya mtu mwingine mmoja kufariki alipokuwa akipokea matibabu hospitalini mjini Kisumu. Familia za walioathirika sasa zinawataka maafisa wa polisi waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Stephen Leto anatufungulia taarifa zetu za Nipashe.
Idadi ya watu waliofariki katika maandamano ya Sabasaba hapo jana inaendelea kuongezeka. Kufikia sasa watu watatu wamefariki baada ya kijana mmoja kufariki mjini Kisumu alipokuwa akipokea matibabu hospitalini. Familia ya Derrick Odongo mwenye umri wa miaka 25 inalilia haki baada ya mwanao kuuawa na polisi katika eneo la Kondele.
Mtoto yangu Derrick ameuliwa na polisi na ninataka nijue ni ameuliwa kwa nini. Ninataka nijue Derrick alifanya nini ndio polisi akamuua. Sasa kitu yenye nilikuwa ninaomba polisi asiwe akifanya hivyo tena.
Familia ikilalamika kuwa polisi walitumia nguvu kupita kiasi na kusababisha kifo cha mwanao. Kulingana na familia ya Derrick Odongo, marehemu alipigwa risasi alipokuwa akivuka barabara kukwepa makabiliano kati ya polisi na waandamanaji.
Alikuwa so hardworking. As you can see, ameacha bibi, a very young widow, na mtoto wake 7 months old. That indicates that he was very hardworking.
Derrick alitoka kazi yake huko Garissa Lodge, kufika hapo sijui ni flyover sijui ni wapi, Derrick ameuliwa. Ninapigiwa simu nikiwa huko eti Derrick amekufa. Sasa munisaidie Derrick apate haki yake.
Na huko Migori, familia moja katika eneo bunge la Suna Magharibi inaomboleza mwanao Reagan Otieno aliyeuawa baada ya kupigwa risasi katika maandamano ya Sabasaba. Familia ya Reagan aliyekuwa na umri wa miaka 17 sasa inamtaka Inspekta Jenerali wa polisi kuwajibika.
Amepoteza future yake. Nimepoteza kijana wangu mpole. Kijana ana maneno. Ana maneno hata wakati alikuwa anaenda posta. Alikuwa mgonjwa. Nilikuwa nasubiri au maandamano ishe ndio nimpeleke hospitali.
Marehemu Reagan alikuwa akijiandaa kujiunga na chuo kikuu mwezi Septemba mwaka huu.
Anafaa join Kisii University mwezi wa 9, na kwa bahati mbaya ameaga. Mungu alaze roho yake mahali peponi. Kijana yangu mpole Reagan Otieno, naomba tu serikali anisaidie nijenge nyumba mahali nilinunua shamba nimzike kijana yangu.
Familia zilizokumbwa na maafa ya Sabasaba sasa zinataka maafisa wa polisi waliohusika na mauaji hayo kuchukuliwa hatua. Stephen.